Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno la subscribe. Vile vile unaweza katano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, kwani ukifanya hivyo itakuwa rahisi sana kukufikia habari zetu kadri tutakapokuwa tunazipost. Kwa hiyo ili kuwa mwanachama wa Bio Media, kitu ambacho tunaomba ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe pamoja na kutano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Yes, bana, siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na gumzo kubwa sana na hii ni baada ya bwana mkubwa ambaye amepewa jina la kaka wa taifa, anajulikana kwa jina la Haji Sunday Manara, msemaji wa zamani wa Young African. Amezua gumzo kubwa sana kwa siku ya jana kuposti habari ambayo ilikuwa kama vile anajitetea juu ya kile ambacho alizungumza. Fahamu ya kwamba siku ya juzi bwana mkubwa Haji Sunday Manara kupitia kwenye moja interview ambayo alikuwa anafanya ya Wasafi, kwenye kituo bora cha habari kinachojulikana kwa jina hilo ambalo nimekutajia hapo Wasafi, kwenye kipindi cha Mashamsham, aliojiwa juu ya upendo wake kwa mpenzi wake wa zamani anajulikana kwa jina la Rushyna. Jibu ambalo amejibu kiukweli lilikuwa ni jibu ambalo la kuhuzunisha sana, kustusha, kwa sababu tuliona wawili hao walikuwa na mahusiano tena ya kimapenzi kubwa zaidi, walikuwa wamefunga hadi ndoa kati ya mwanadada Rushyna na ndugu yetu Haji Manara. Lakini tulipata habari ya kwamba wawili hao walikuwa wameseparate kwa kugombana. Ugomvi mkubwa tu ulisambaa kwa mitandao ya kijamii na wengi walihisi kwamba huenda bwana mkubwa Haji Manara ameachana na bibi Rushyna kutokana na ilipotiwa kwamba walienda Dubai na bibi Rushyna alitoka kimahusiano na rafiki wa karibu sana na bwana mkubwa Haji Sunday Manara. Wengi walihisi kwamba huenda ikawa ni Diamondplatnumz kwa sababu siku ile walikwenda naye. Mambo yalikuwa mengi sana, lakini tukiachana na hayo tunaona kwamba kauli ambayo ameijibu bwana mkubwa Haji Sunday Manara ndio hiyo ambayo imezua gumzo kubwa sana, kusema ya kwamba muda wote ambao alikuwa anaishi na bibi Rushyna hakuwa anampenda, yani hakuwahi kumpenda bibi Rushyna hata kidogo. Na alipoulizwa kwamba kama ulikuwa humpendi kwa nini ulimuoa bibi huyo, jibu ambalo alijibu ni kwamba alimuoa bibi Rushyna lengo na nia kumuumiza bibi Lubaina. Fahamu ya kwamba bibi Lubaina alikuwa ni mpenzi wa bwana mkubwa Haji Sunday Manara na waliachana. Walipoachana na bibi huyo, ndipo hapo ambapo aliona amchukue bibi Rushyna lengo na nia kumuumiza bibi Lubaina ambaye aliachana naye. Kwa hiyo hilo ndio jibu ambalo alijibu bwana mkubwa Haji Sunday Manara kusema kwamba hakuwahi kumpenda bibi Rushyna na haitotokea kumpenda bibi Rushyna. Na hata yeye mwenyewe bibi Rushyna analielewa hilo tangia hapo kwenye mahusiano. Kiukweli alikuwa sio yule wa mahusiano kama watu wengi walivyokuwa wanafanya kwa wake zao, na hicho kitu anakijua na anakifahamu bibi Rushyna, kwa sababu tu watu wengi mmezoea kutuona kwenye media, lakini behind the scene hamjui huku ndani mambo ambayo tunayafanya. Lakini mngekuwa mnayaona na mambo ambayo tunayafanya huko ndani, mngeungana nami kukubali ya kwamba mimi nilikuwa simpendi kabisa bibi Rushyna, ila tu nilimchukua kwa lengo na nia ili nimuumize bibi Lubaina, kwa sababu aliamua kuniacha na mimi nikaona nina uwezo wa kuwa na mwanamke mzuri zaidi yake. Ni kitu ambacho for sure alizungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara kwenye moja interview ambayo alifanya Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham. Ni kitu ambacho for sure kimezua gumzo kubwa sana. Sasa basi, baada ya kuzungumza kauli hiyo, tunaona kwamba watu wengi sana wamemjia vikali, especially mashabiki wa bibi Rushyna, mashabiki wake mwenyewe Haji Sunday Manara amesema kwamba ni kweli yupo sahihi kwa hicho ambacho anakizungumza, lakini ile ilikuwa sio sehemu sahihi ya kuzungumza. Maneno kama hayo sio kuzungumza kwenye media kubwa kama Wasafi, na ni maneno ambayo for sure yataishi milele. Na hivi anachukuliaje endapo kama yule mwanamke ambaye alikuwa naye huyo bibi Rushyna akaisikia hiyo interview ambayo alikuwa anafanya, ataumia kiasi gani? Na ukiachana hilo, tunaona kwamba bibi Rushyna na familia, bibi Rushyna na ndugu na watu wa karibu wanachukuliaje hiyo kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara kusema kwamba hakuwahi kumpenda bali alikuwa kama anamkejeli hivi. Na ukiachana hilo, tumeona kwamba wengine wamesema kwamba sasa kwa wale ambao wanaendelea kuishi nao Haji Sunday Manara watamchukuliaje, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye sio mkweli kama hivi, anakuwa na mwanamke alafu baadaye anakuja anamsema vibaya. Sasa tunaona kwamba wengi wamesema wanamuonea huruma bibi Zailisa kwa sababu sasa hivi ndo anahusishwa kimahusiano na bwana mkubwa Haji Sunday Manara, na tumemwona ni mtu ambaye adumu na wanawake kulingana na kauli mbalimbali za watu wakiwa wanazungumza kusema kwamba Haji Sunday Manara sio mtu wa kudumu na wanawake. Sasa inakuwaje kwa bibi Zailisa kwa hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara ya kwamba hajawahi kumpenda bibi Rushyna? Je, wana uhakika gani kama anampenda bibi Zailisa, kama ana lengo lile lile La kumchezea kama alivyomchezea Bibi Rushyna. Ni kauli ambayo inaendelea kudumu sana kwa mitandao ya kijamii na wengi wakiwa wanachafukwa sana sana juu ya hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, nadhani pia ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, nadhani hata hii voice ambayo ina trend amini akisikika bwana mkubwa Haji Sunday Manara kuzungumza kauli hiyo, nadhani huenda ikawa umeisikia. Sasa kitu ambacho tunaomba sisi Bio Media hapa ni kudrop comment hapo chini kwa hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara, unadhani ya kwamba yuko sahihi? Drop your comment hapo chini, tutapita nayo next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine kali ambayo ita trend sana, na kitu sisi kawaida yetu kuhakikisha tunakusogezea habari zote kali ambazo zina trend. Tunakushukuru kwa time yako tangia tumeanza mpaka hapa tulipofikia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andiko subscribe ili kujiweka karibu kwa wanachama wetu wa Biomedia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Hivyo.